Sasa kwa upande wa matumizi ya nishati safi, tumepata matukio mengi sana yanayohusisha matumizi mabaya au matumizi ya mabaya ya hizi nishati safi, si ndio? Ni kwa nini asilimia kubwa watu wanatumia pasina elimu au wanatumia kiholela? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapenda kuwakumbusha wananchi kwamba nishati safi ni salama, lakini pia inapaswa kutumika kwa usalama. Kuna namna na kanuni zinazoendana na nishati hizi tunazoenda kuzitumia. Kwanza ni namna ya usafirishaji, pili ni eneo tunapoenda kulitunza, tatu ni namna ya kutumia. Tunahama kwenye teknolojia ya kutumia ni mkaa na kuni, eneo ambalo tulitakiwa kutumia muda mwingi kupika, tunaenda kutumia dakika chache. Kitu ambacho ulikuwa unatumia nusu saa, sasa hivi unaenda kutumia dakika 5. Umesave muda, lakini pia tunasave pia gharama. Sasa pia tunatumiaje kiusalama? Kwa hiyo nitagusa maeneo hayo machache. La kwanza, katika usafirishaji tunafahamu LPG au mitungi ya gesi ambayo tunakuwa tunaitumia majumbani inakuwa ni compressed, imekandamizwa. Wakati mwingine ukiitikiswa unasikia kabisa kama kimiminika ndani, lakini hautakaa uone ikimwagika kama kimiminika. Maanake nini? Inapokuwa compressed inakuwa katika namna mbili. Kuna sehemu inakuwa kama kimiminika kwa upande wa chini, sehemu nyingine inakuwa kama vapor au kama gesi eneo la juu. Maanake unapoitumia inatoka taratibu, eneo la juu ambalo linakuwa tayari limevaporize, limekuwa kwenye vapor, ndio linafanyaje? Linatumika huku, yani inaisha kwa namna hiyo. Ina maana ukiulaza mtungi au ukiutumia bila yani ukiutumia ikiwa katika hali ya mlalo, usipoutunza vizuri, maanake utachanganyikana, utajikuta kwamba lile eneo ambalo lilitakiwa kuwa na vapor ndio kuna eneo, kuna hali ya kimiminika. Mwisho wa siku ndio pale unapata mtu anashangaa gesi imelipuka, gesi hii sio salama. Kumbe mtumiaji hajatumia kwa njia zinazostahili. Matumizi ya gesi yanahitaji kwanza, wakati wa kununua mtungi wako umechagua kampuni unayo, tumechagua labda leo tumetamani kutumia gesi kutoka Rot Energies. Ninapoenda kununua lazima nikague nikute una siri ya Rot Energies, lakini kwa wakala unaenda kununua hakikisha mtungi wako unaupima uzito, ili wale makanjanja ambao kwa namna moja ama nyingine wana lengo la kuchafua brandi au wana lengo la kuiba au wana lengo lolote lile, wale makanjanja, unajua kuna kila sehemu kuna vishoka. Sasa wakati mwingine huwa wanaharibu zile siri na kadhalika, kukupunguzia wewe hayo madhara. Lakini inawezekana pia mtungi ule, kumbuka wewe unachonunua ni gesi, ununui silinda. Ina maana silinda inabaki sehemu ya company. Pengine aliyenunua hakuwa mtunzaji mzuri, aliweka katika mazingira yenye unyevunyevu, gesi haitunzi sehemu yenye unyevunyevu, ikapata kutu, ikafanyaje? Ikaathirika, ikatoboka, si ndio? Ukiukagua vizuri utagundua kwamba mtungi wangu unavuja. Ukiupima kama ulinunua gesi kilo 6, ukaupima ukaona na kilo 3 na kilo 4, utaona kabisa hii variation ni kubwa, sio salama mimi kwenda kutumia. Aidha umeibiwa au mbili, mtungi unavuja. Kwa hiyo jijengee tabia ya kuupima mtungi wako ili ujue kwamba ninachokinunua na bei na aina na jinsi ulivyoandikwa ni sawa. Tunaamini gesi na tabia ya kutanuka na kusinyaa. Kwa hiyo kama kilo 6 utakuta kilo 5.8, 5.9, 5.7, hizo tunasema ni range zinazokubalika.